Shirika la UMOA Trust International linalojishughulisha na kutoa elimu ya amani, ushauri wa kisheria, utetezi wa kijamii, elimu ya ujasiriamali, elimu kuhusu utunzaji wa mazingira na masuala ya utalii limezinduliwa rasmi. Katika uzinduzi huo uliofanyika hivi karibuni katika ukumbi wa hoteli ya QB Lounge huko Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Shirikisho la Amani Duniani Kanda ya Afrika kutokea nchini Ivory Coast, Balozi Adama Doumbia ndiye aliyefanya uzinduzi huo. Aidha, pamoja na mambo mengine, kumesainiwa mkataba wa ushirikiano kati ya shirika la Universal Peace Federation yaani UPF kanda ya Afrika pamoja na UMOA Trust International. Katika hatua nyingine, Balozi Profesa Beneza Mwang'ombe amethibitishwa rasmi kuwa katibu mkuu wa UPF kanda ya Tanzania pamoja na kula kiapo cha utii yeye pamoja na viongozi wenzake kutoka kwa rais huyo wa UPF Afrika, ikiwa ni pamoja na viongozi wote wa UMOA Trust International UTI kula kiapo hicho chini ya rais wa shirikisho hilo. Rais huyo wa shirikisho la amani duniani alifanya semina na uteuzi wa mabalozi wa amani ambapo Askofu Beneza Mwang'ombe, Askofu Wilson Ihucha, Mchungaji Recho Kabunda na Chifu Muhidu Saidi Sadek waliteuliwa. Hata hivyo, katibu huyo wa UPF kanda ya Tanzania Balozi Profesa Beneza Mwang'ombe alikabidhiwa barua ya uteuzi na bodi ya chuo kikuu cha Sun Moon, yaani Sun Moon University na serikali ya Korea Kusini kuwa naibu makamu mkuu wa chuo hicho duniani kwa kanda ya Tanzania, huku lengo likiwa ni kuwezesha vijana wengi kutoka Tanzania kupata fursa ya masomo Korea Kusini na wanafunzi kutoka Korea kuja Tanzania pamoja na wahadhiri wa vyuo hivyo kuhusika katika nchi zote mbili ili kuweza kuwa na utaratibu wa kutembeleana kwa lengo la kubadilishana uzoefu.